Wa MTV Tanzania, the brand of East Africa, Mashushi TV. Tuko hapa nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa na kama unavyojua ikiwepo kunapigwa mpira, lakini burudani pia unaipata. Unaona wamba hawa? Unawaona hao? Hiki ndicho kinachoendelea kwenye uwanja wa Benjamin Elset Mkapa, na ukitazama hapa unaweza ukajiuliza mambo mengi sana, lakini maswali kwanza hapa kwenye lugha ya picha hapa wanakuambia hongera kiongozi Hersi, Engineer Hersi. Ikumbuke tu kwamba sasa hivi ndo mwenyekiti wa vilabu vyote barani Afrika na wao wamemheshimisha. Ukitazama rangi zao, namna walivyojipaka rangi zao, ni heshima kubwa sana kwa ajili ya mwamba huyu Engineer Hersi, na tunaweza kutafakari kila kitu hapa. Wamevaa, kuna unyoya hapo utajua, lakini kuna mapembe hapa, mapembe utajua, kuna chungu hapa utajua, bana, kuna shanga sio shanga za kazi bana. Na ukitazama hapa mwamba hapa ana nini? Ana ngozi. Hii ni ngozi, hatujajua ni ya mnyama gani, kama simba, chura au nini, na tunakwenda kupiga nao story mbili tatu ili uweze kuelewa nini ambacho kinajiri. Bana, habari kaka.
E bana, safi kabisa kiongozi wangu.
Bana, kwanza mimi binafsi niwape hongera namna ambavyo umetengeneza creativity. Creativity ni ya international level, na sisi kama MTV tukasema lazima tufike tuwahoji nini ambacho kimepata idea wapi kufanya hivi.
Kwanza nakushukuru Mungu. Kwa majina ninaitwa Emedi Kiongozi, natokea kanda ya Ziwa, Mwanza. Mwanza.
Bana, nipo la.
Sana.
Bwana, yani ni mola sana
Bana, kumbe huyu wa Mwanza na mheshimiwa hapa.
Mimi kwa majina naitwa Datus Peter, mtu wa hatari, mbeba vyungu.
Ehe. Beba vyungu. Tafasiri ya hiki chungu, tukianza na chungu ni nini?
Chungu kinatoa matokeo. Matokeo yote nishayaona toka asubuhi, toka jana, juzi.
Kinatoa matokeo.
Magoli matatu na kuendelea. Safi.
kwa uwezo wa Mungu.
Kwa nini mmejipaka rangi hii?
E bwana, kwanza tunamshukuru Mungu kwa ubunifu tunavyoipenda timu yetu ya Yanga. Mungu katujalia, ndio maana watoto wa kanda ya Ziwa hakuna ubunifu huu. Sisi tunapata udongo wa kiasili kutoka kanda ya Ziwa Mwanza, ndio maana tunapaka udongo wa kiasili kwa ajili ya timu yetu. Huu ni ubunifu mkubwa sana kiongozi, ndio
Sana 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 sana. Bana, ni international level. Na pengine kwa nini mmeweka picha hii ya huyu mwamba huyu?
level kabisa. Huyu mwamba kwa kweli tunamshukuru Mungu. Kwanza tunampenda Mheshimiwa Rais, mambo anayotufanyia anatupa raha. Mwenyezi Mungu ambariki, ampe maisha mema huyu mheshimiwa. Sina cha kusema waandishi, yani natamani kutoa machozi kwa ajili ya rais. Rais injinia
Bana, pole sana.
Rais, tuone sisi vijana wako kanda ya Ziwa, Yanga Makaga, mjumbe anatuangalia sisi wewe rais kweli, rais leo
nakupenda kijana wako Hamasa kutoka Mwanza, tunakupenda, hana baya, rais wa Afrika.
Bana, sasa kwa heshima ndio maana unafanya hivi.
tunapiga goli tatu. Utajua sisi tuna uwezo, hatuna uwezo. Nini? Bwana fanya hivi. Ndio wote okay.
Okay, manake ni goli tatu.
Goli tatu.
Bana, hiyo ngozi gani ya nani?
Hii ngozi ya chui baba.
Uione hiyo ni hatari, hiyo ngozi ni hatari sana kutoka Ukerewe hii.
Bana. Samahani sana. Moyo unaenda mbio kidogo. Na pengine matokeo hayo mmeyapata wapi nyie? Magoli.
Matokeo nayapata kwa sababu wale wazee wanakuambia we fanya hivi. Hii kitu hujawahi kuiona sehemu dunia yote au dunia yote.
Sasa kuiona na tafakari ni udongo gani? Nimezumu Mbezi, nimezumu Mbagala, nimezumu wapi?
Upati hiyo sasa hii kitu tunafanya tu Mwanza, wale wazee wetu kule watufanyia mambo makubwa sisi sana sana.
Si upati hiyo. Kwa hiyo hii imetoka Mwanza Mwanza. Sana.
Na watupa matokeo. Matokeo leo yako pale pale, goli tatu.
Bana, na hayo magoli pengine namna ulivyotazama kupitia viungo vyako na kila kitu, ni goli gani litafungwa na mchezaji gani?
Toka mwanzo nishakwambia toka mwanzo kwamba siwezi kuangalia mchezaji yoyote kwenye Yanga, timu ya Yanga.
Yoyote. Yes.
Mchezaji yoyote anacheza.
Mchezaji yoyote.
Nikakwambia yoyote yule. Na
Kuna Konkoni Master. Kuna mchezaji anaitwa Konkoni Master, unamfahamu?
Konkoni?
Master.
Konkoni Mesa yupo tu, lakini leo mtu akufunga atafunga, kipa anafunga leo.
Goalkeeper. Bana, maajabu ya wamba hawa, maajabu ya hawa jamaa wanasema Diarra anafunga goli.
Diarra anafunga leo, maajabu ya Musa bwana. Wallahi wala
Hii itakuwa ni maajabu Al Ahly. Bana. Hey. Hey.
Uliza, uliza,
Niulize. Al Ahly atafunga magoli mangapi?
hakuna goli hata moja,
goli.
Hakuna goli hata moja.
Hata moja haipo.
hakuna hata goli. Nimechukia Nimechukia.
Chukie.
Nimechukia.
Chukie.
Mwamba kutoka kanda ya Ziwa nimechukia.
Chukie.
Hafungi lolote.
Afungi lolote.
Chukie.
Mlifika saa ngapi?
Tuna goli. Tumeingia jana saa 6.
Chukie tumefika usiku.
Usiku.
Saa 6.
Usiku.
Yes.
Usiku wa manane.
Usiku wa manane kwa ajili ya kazi maalumu, na hichi chungu kinafanya kazi. Rais Hemedi Kiongozi, rais wa wachawi, Bakwine Bakongeje. Nachosema wajipange. Mwandishi wajipange, hichi chungu kinaleta matokeo.
Chungu kinaleta matokeo leo kwa Benjamin Mkapa Elset.
Matokeo leo Benjamin Mkapa la mbali saa 1.
Tumetazama kwa jicho la mbali tulipofika saa 6 usiku
Sawa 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 sawa.
Ndio
tukapita kwanza. Mlikuja kwa usafiri gani? Au ndio usafiri wetu ule wa asili kwa ungo?
tumekuja kwa ungo. Sisi tunakuja kwa ungo.
Mlikatisha kwenye uwanja huu pengine mkaona namna labda Mwarabu
Tumezungurukia uwanja wote kwa sababu sisi kazi zetu zote tunazozifanya tunakuja kwa ajili ya ungo.
Tayari.
Ungo unafanya kazi, unazunguruka huku na huku na huku, unaleta kazi.
usiku wa manane.
Wa manane,
Siku mkubwa.
E bana, pale kwenye uwanja pale dimba nasikia kuna vitu ukipita wanaweza kakushusha.
siku mkubwa.
Hamjatetereka kidogo mawimbi nini?
Hapana, tayari wote, mimi ndio maana naitwa rais wa wachawi. Tumeshafanya kazi yote, wachawi wote, mpaka niwape taarifa. Nikamwambia mkubwa wenu napita, wote wakakaa kimya. Kwa hiyo tayari kazi nimeifanya. Kwa hiyo goli tatu za kufikia.
Nani amesapoti wachawi ninyi kufika hapa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa?
Rais injinia Rais El Said
Engineer Hersi. Yeah.
Na kushirikiana na
Kasapoti.
kasapoti na Yanga Makaga wa kanda Kaziwa.
Yanga Makaga.
Tunampenda sana Yanga Makaga na injinia Rais Saidi.
Bana, nimestaajabu, wanasema ustaajabu ya Musa unayaona ya Firauni.
Firauni.
Sasa haya naona ni ya Firauni kabisa. Sasa hebu niambie pengine kwamba katika kutazama chungu chako mtani Simba Sports Club sasa hivi yupo kwenye dimba dakika ya 7.
Mpaka sasa hivi Simba atafungwa goli mbili.
Atafungwa
Goli mbili.
goli mbili, goli mbili,
Kuhusu nini?
Simba
Goli?
atafungwa goli mbili.
anafungwa goli ngapi?
Sawa.
Mbili.
Goli mbili.
Sawa.
Kazi nimeshamaliza, Simba anafungwa.
Akizubata kula tatu.
Akizubaa kula tatu.
Bana, na mwamba huyu hapa na wewe mwananchi. Bana, mwananchi unawaona hao jamaa?
Nawaona.
Bana, hujashangaa kidogo?
Nawajua, ndio maana sijashangaa.
Unawajua? Au na uko kamati ya watu wenyewe wazee ndugu zako?
Ndugu zangu hawa.
Au sio? Lugha moja yani, au sio?
Hawa mimi ndugu zangu. Lugha haina gongana hapa. Lugha ni moja.
Haina gongana. Bana mwamba, mimi nataka uongee maneno machache ili tumalize interview yetu na muendelee na kawaida.
E bwana, cha kwanza yani Watanzania wote mlioko nyumbani, wana Yanga lialia, mjitokeze njooni kwa Benjamin Mkapa, rais wa chawi kutoka Mwanza.
Yeah. Tupo.
Nishaingia jamani, pointi 3 muhimu
Njooni muone
Mwapira.
na goli 3.
kitu.
Jamani, njooni kwa wingi. Yani nawaambia Yanga inatisha, Yanga ni timu nzuri.
Na Yanga ni hatari.
Jamani, TV yetu hii, TV bora,
Rais
MTV Tanzania
MTV ni hatari Tanzania, inatisha.
inatisha.
Angalia Mheshimiwa Rais tuko naye wa Afrika, injinia jamani,
Engineer Hersi, kijana kabisa, mtanashati,
Tunatembea naye.
tunatembea naye mtanashati,
mtanashati,
yuko tu na hapo
uende
mtanashati.
anakaa tu hapo.
Kijana tunatembea naye.
MTV,
Yes.
Umeona?
Kijana mwenzetu.
MTV.
Na vijana wako hawa hapa.
MTV,
Hey, bana, umenishtua.
Taratibu. Hawa hapa vijana wako. Hatuigizi.
Bana, mimi ni washukuru sana wachawi kama
Si hatuigizi.
wa Yanga
mnavyojiita wachawi wa Yanga kutoka kanda ya Ziwa Mwanza, ambao wamehakikisha
Mwanza,
Nyegezi.
wanakuja, wanakwambia hawajapata kikwazo chochote njiani na wamekatisha kwenye uwanja wa Elite
Yeah.
nalikuja na ungo,
Benjamin Mkapa. Na
Kwa ungo.
tumekuja na ungo. Na waambieni wanaotaka kunijaribu nilishawaona, sogeeni, mimi ndio rais wa chama kiongozi. Anakufa mtu kwa Mkapa. Mwarabu, Mwarabu unakufa.
anakufa Mwarabu.
Asa mtu tumemkopesha uwanja na akashinda, sembuse sisi wenyewe wenye uwanja wetu.
Maneno sio mengi. Ndio maneno ya akili sasa.
Bana, mimi nafikiri ni washukuru.
Asante sana.
Nakushukuru sana.
Asante bwana.
TV bora sana, MTV
TV bora Tanzania.
TV bora.
Hii itafika dunia nzima na watu watajua kwamba hawa ndio wachawi wa kanda ya magharibi,
Tanzania. Wachawi wa Mwanza,
Kanda ya Ziwa.
kanda ya Ziwa, Mwanza.
Mwanza, Mwanza. Hemedi Kiongozi, asante.
Bana, mimi ni washukuru sana na tutachukua mawasiliano tuweze kuwatafuta, tutawafuata sisi, tutakuja kwa gari.
Ila bana brother, kwanza namshukuru Mungu, hongera sana, TV yenu inatisha sana, dunia nzima iko bora, kwa sababu tulikuwa Kigali Rwanda, TV inasifika sana.
Iko bora sana dunia nzima, hii iko dunia nzima. Inasifika sana sana sana.
MTV Tanzania.
MTV ni TV bora sana Tanzania.
TV Tanzania washasema. Washasema. Wewe utasema, bado hujasema.
TV
Mpaka aseme.
Mpaka aseme. Eh bana, mimi nakushukuru. Haya, asante sana. Eh bana, mtazamaji wa MTV Tanzania umeweza kuona hawa ni wamba ambao wao wanasema nikishika naweza nisirudi nyumbani.
I love you too, I love you my friend.
Ukitazama namna ambavyo wameweza kufika, wanakuambia wamefika usiku, tena usiku wa manane, wakiwa wanahakikisha timu inapata ushindi. Nasi pia tutakupa update baada ya mechi, tutawatafuta
haina shida, karibu sana na sisi ukitutafuta, angalia, ila tutafute, uwe makini.
na watafuta tufanye interview ili tuhakikishe kwamba mlichokisema ni dhahiri shahiri, ni sahihi.
Asante sana, karibu sana inshallah.
Inshallah, inshallah. Asante sana.
Tunamshukuru Allah, Mungu atatujalia Waarabu hawatoki.
Asante sana.
Alhamdulillah.
Asante sana. Bana.